Vitu vitatu ambavyo vinasababisha usipone changamoto ya UTI, changamoto ya fungus, changamoto ya maradhi yote katika sehemu zako za siri, yale kama vile vinyamanyama ama vipele katika sehemu hizo. Kuna vitu vitatu vinasababisha leo hii usipone hiyo changamoto ambayo unaipitia. Jambo la kwanza, kumbuka unapotibu hilo tatizo, hakikisha unamtibia na mwenza wako. Watu wengi sana huwa wanajitibia wenyewe hali ya kuwa tayari na mwenza wake ana hii changamoto. Sasa unapojitibu mwenyewe, ukirudi kwenda kushiriki naye tendo, maana unajikuta unayakomba tena, na ndio maana changamoto ya UTI haiishi, changamoto ya fungus haiishi, changamoto ya vile vipele katika sehemu za siri inakuwa haiishi. Hata kama mwenza wako hajaonyesha dalili, hakikisha na yeye unamtibia, mnajitibia wote wawili kwa mara moja. Jambo la pili ambalo linapelekea msipone hizo changamoto ni baada ya kupata haya matatizo, unaendelea kushiriki tendo na wanawake wengine, unaendelea kushiriki tendo na wanaume wengine, kiasi cha kwamba unaendelea kuongeza na kukomaza changamoto ambayo uko nayo. Hali hii itapelekea utasumbuka kwa muda mrefu sana na UTI bila kupata matokeo, utasumbuka kwa muda mrefu sana na fungus bila kupata matokeo, utasumbuka kwa muda mrefu sana na maambukizi katika sehemu zako za siri bila kupata matokeo. Lakini jambo la tatu ambalo linapelekea kupata changamoto hiyo isipone ni pale ambapo unakuwa unaipuuza. Wengi wakisikia UTI wanaona kwamba ni hali ya kawaida, wengi wakisikia fungus kwamba ni hali ya kawaida, wengi wakisikia kwamba ana changamoto ya vipele na hali ya kawaida. Nikwambie tu ya kuwa hizi changamoto kama utaendelea kuzipuuzia ni rahisi sana kuweza kupata magonjwa mengi katika sehemu zako za siri. Lakini ukumbuke maambukizi haya yakisogea ndani kabisa katika mfumo wako wa damu yana uwezo pia kuaffect katika upande wako wa figo. Hapa ndipo ambapo mtu utaanza kuona anaanza kupata dalili za miguu kuanza kuvimba, miguu kuanza kujaa, miguu inakuwa ni mikubwa. Sasa haya madhara ni pale ambapo yataendelea kuchukuliwa kawaida na yataendelea kukua katika mwili wako. Nikwambie tu ya kuwa una uwezo ukapona changamoto ulizokuwa nazo kama utazingatia haya mambo matatu ambayo nimeweza kukwambia. Hakikisha umeshare video hii, umelike, umecomment hapo chini, alafu video inayofuata nitakuelimisha zaidi kuhusiana na magonjwa mengine ambayo yanasumbua katika sehemu zako za siri.